Alipokuwa pale Gethsemane pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, roho yangu inahuzunika na kusononeka sana. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao, kaanguka kifulifuli, akaanza kuomba. Akasema, ombeni nanyi msijeingia majaribuni. Kajitenga mbali nao, kaanguka kifulifuli, akaanza kuomba. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Aliomba akisema, Baba yangu, nakuomba kama ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Kama ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, kama utakavyo wewe. Yuda na jeshi kubwa la watu likatokea, kwa mapanga wakamshika Yesu, wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, kwa ushahidi wa uongo, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana, ili kwamba Yesu auawe. Wakampiga na kumtemea mate, wakampeleka kwa Pilato akahukumiwa, wakamsulubisha sana. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Waliomba afunguliwe mfungwa mmoja auawe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, kawafungulia Baraba. Dhambi zangu mimi nawe zilimuua Yesu bila kosa juu ya msalaba. Taji ya miiba Yesu alivikwa kichwani, Bwana wangu aliteseka. Na ilipokuwa saa 6, kukawa na giza juu ya Nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Na ilipokuwa saa 6 kukawa na giza juu ya nchi. Na saa 9 Yesu kapaza sauti yake, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama kakata roho. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona umeniacha? Kapokea siki mara kapaza sauti kuu, kainama